Ukisoma Matendo ya Mitume 3 unakutana na Petro na Yohana walipokuwa na kwenda hekaluni, walikutana na mtu mwingine pale hekaluni ambaye alikuwa mlangoni. Biblia inasema alikuwa anaketishwa kwenye mlango mzuri, lengo aombe sadaka kwa kila anayepita pale, kwa sababu alikuwa ni kiwete. Petro alipopita pale na Yohana wakasema, hatuna kitu cha kukupatia ila kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Yeye akasimama na akaenda. Yesu Kristo akiingia ndani yako anashughulika na kiini cha tatizo, kiini kinachosababisha wewe upate shida, kiini kinachosababisha wewe uwe hivyo. Yule kilema alikuwa anakaa pale kwa sababu ni kilema, sio kwa sababu alikuwa na shida ya hela. Alikuwa ni kilema, ndio maana alikuwa anakaa pale kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kupata fedha. Lakini alipokutana na Yohana na Petro wakampa dawa ambayo ilisababisha asirudi tena, na ndio siku alosimama na kurukaruka kuliko siku zingine alizopewa dhahabu. Maana yake Yesu Kristo ni zaidi ya dhahabu alizokuwa anapewa, ni zaidi ya sadaka alizokuwa anapewa siku zingine zozote zile. Mpokee Yesu Kristo, ni zaidi ya kitu ambacho unahisi kina thamani kwenye maisha yako.